Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gospel Africa TV.
Tumepata baraka za Bwana tusingekuwa na machuki.
Ni siku nyingine tena tumebarikiwa na Bwana, mimi na wewe kuweza kukutana mubashara kabisa kwa kupitia YouTube ya Gospel Africa TV na EAGT Kijichi Hai TV. Kumbuka tupo tena katika kanisa la EAGT Kijichi Hai kwa mchungaji Andrew Ngasa. Ambatana na sisi mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii. Usisahau kusubscribe, like, comment. Mungu atakubariki. Amen.
Unaposaidia wajane, unaposaidia yatima, unaposaidia wazee, unaposaidia wajane, unapojenga kanisa lake Bwana, unaposaidia yatima na wasiojiweza, wewe tumika, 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 tumika. Haleluya, amen.
Wakati huu nikumbushe mambo machache kuhusu sifa na kuabudu. Namshukuru Mungu kwamba Mungu alinipa neema ya kufundisha kusifu na kuabudu mwaka jana, sijui kwa mwaka juzi, na tunaanza kuyaona matokeo ya kusifu na kuabudu. Tuanze na A, jinsi kusifu na kuabudu kunavyompelekea Mungu baraka au kunavyosababisha baraka kwa Mungu, kunavyombariki Mungu. Jinsi kusifu na kuabudu kunavyombariki Mungu. Kwa sababu ni wiki yetu ya kusifu na kuabudu, ni vizuri tukajifunza haya. Namba moja, kusifu na kuabudu, Mungu hujisikia vizuri na hujiona katika sifa na utukufu wake. Hujiona au hujihisi heshima yake. Wakati ninafundisha somo la kwanza na la pili, nilisema hivi, kuna tofauti kati ya kusifu na kuabudu kiutendaji. Ingawa lengo ni moja, lakini kiutendaji kuna tofautiano. Kusifu ni kunena, ni kuzungumza vema juu ya mtu. Kimwambia mtu huyu ana tabia nzuri, unamsifu. Kimwambia huyu amesoma bwana, ni msomi, unamsifu. Huyu ni tajiri. Ndio maana katika lile somo la kwanza na la pili nisema ukitaka kutofautisha kusifu na kuabudu, kusifu na tunaandika ni kunena vema juu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni kunena vema juu ya Mungu. Unazungumza vema kuhusu Mungu. Ingawa kunaweza kukawa kwa kuzungumza au kwa kuimba. Kwa hiyo tunapomsifu na kumwabudu Mungu, Mungu hujisikia vizuri, hujiona katika sifa na utukufu wake, hujiona au huhisi heshima. Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 25 hadi wa 32, wa 33. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 25 hadi 33.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, Kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Bwana asifiwe sana. Mpeni Bwana heshima, utukufu na nguvu, kwa sababu yeye ametukuka sana. Anajisikia vizuri anaposifiwa. Mambo ya Nyakati wa Pili 6:40 hadi 42 na 7 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu.
Na sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yakasikilize maombi yaombwayo mahali hapa.
Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli wakati wanalileta sanduku la agano la Mungu kwenye nyumba ya Mungu, wakamwambia Mungu maneno haya kwamba sasa Bwana utajisikia vizuri kwa sababu unakaa kwenye sifa zako, unaimbiwa, unasifiwa, zinatangazwa sifa zako, zinaelezwa na watu wanazikiri kwenye nyumba ya ibada, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa hawawezi kuabudu kama sanduku la Bwana halipo. Sanduku la Bwana kwa wana wa Israeli ilikuwa alama ya uwepo wa Mungu katika maisha yao. Sasa lilipoletwa ndio wanaongea haya maneno, asema, E Bwana, sasa ondoka uketi kwenye sifa zako, na watu wakaone sasa matendo yako, kwa sababu unajisikia vizuri kukaa nyumbani mwako. Namba 2, Mungu hujisikia nguvu na utukufu kiasi cha kutoruhusu chochote kibebe utukufu wake au kizuie utukufu wake katika hali zote. Anaposifiwa kinamletea baraka. Sifa na kuabudu kunampelekea Mungu baraka kiasi cha kuona utamu wa sifa na kuabudu. Anasema mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya Israeli. Maana yake mageti yote ya jiji la Yeriko yamefungwa kwa sababu ya Israeli asiingie. Lakini Israeli akiingia, alikuwa cha kwanza alichoagizwa akiingia Yeriko ajenge madhabahu, afanye ibada, halafu Mungu apokee sifa na ibada. Lakini Yeriko umefungwa, maana yake kama umefungwa, Israeli hawezi kujenga madhabahu ya kumwabudia Mungu. Israeli hawezi kujenga na hata hapa inawezekana uchumi umefungwa kwa ajili yako ili tusijenge kanisa. Lakini kwa ibada Mungu atapiga kinachozuia. Utashangaa mtu mmoja mmoja uchumi unachipuka tu kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kwa sababu ya nini? Ili tujenge madhabahu, tumwabudu Mungu. Na Mungu akamwambia Yoshua, sikiliza, msipambane kubomoa ukuta wala msipambane kupigana. Mnachopaswa kufanya, waite watu wanaoweza kumpelekea Bwana sifa na ibada. Watakapotangulia mbele, waimbe sifa za Mungu, wapaze sauti, wapige kelele kuhusu sifa za Mungu. Watakapopiga kelele, nitasikia ladha. Haleluya! Nitasikia ladha ya ibada ya sifa na kuabudu. Kabla sijasikia ladha hiyo, sisikii msisimko. Lakini ile ladha ya sifa na kuabudu nitakapoisikia, nitasikia msisimko, kwani nitapiga zile kuta zinazozuia. Yoshua akamwambia tangulie. Biblia inasema walipokuwa wanatembea, wanazunguka ule mto, wanakwenda, wanauzunguka ule mji, wanakwenda. Wakati wanazunguka siku ya saba, wakati wanazunguka mara ya saba, siku ya saba, wakaambiwa watu wote wapige kelele watakaposikia ile baragumu. Biblia inasema, hebu soma mstari wa 15 mpaka 20.
Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, Wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba, ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hawa wapelelezi tuliowatuma. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkatwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa, hata watu juu.
Hapo walipopiga kelele, Mungu akasikia ibada imeingia ndani. Mwaka 88 nilikuwa mtumishi wa Mungu kabisa na ubiri Injili. Nilikuwa na ugonjwa wa ngozi mbaya sana. Nikawa nahisi kwamba wakati mwingine kusema mbele za watu, Bwana anaponya, Bwana anasafisha magonjwa ya aina yote, nikawa nahisi kama napoteza ujasiri fulani. Siku moja nikawa naimba na mwabudu Mungu na mwabudu Mungu, sikujua ule ugonjwa umeyeyukaje, nikajikuta umetoweka tu pa. Ndicho kilichosemwa hapa kwamba wakati wale watu wanazunguka Yeriko, wanatembea, watu wote waliposikia zile parapanda za wale makuhani wakapiga kelele wakisema, maneno waliokuwa wanayasema ni haya: Mungu alimwapia Ibrahimu ya kwamba Kanaani tutaimiliki sisi na watoto wetu, itakuwa nchi yetu. Na sasa Bwana amewatetemesha mataifa, amewaogofya Misri, amewazamisha kwenye maji, lakini sasa umefika muda wa kumtimizia Ibrahimu, kwa sababu Bwana ni mwaminifu na wa haki, aliyoyaahidi wa watu wake huyatimiza. Wakati wanaimba yale manyimbo ya kutukuza uaminifu na nguvu za Mungu, Biblia inasema ule ukuta tena ulimwagikia nje hivi. Mimi ni engineer by profession. Hii nyumba ikianguka, hii nyumba hii itaangukia ndani, kuta zikidondoka zitaangukia ndani. Kuangukia nje ni jambo lisilo la kawaida kwenye ujenzi, lakini kwa sababu malaika walifumua pale, Mungu aliposikia ibada ya sifa na kuabudu, Mungu akashuka. Na ndio maana tunapopiga kelele, ni kwa nini Mungu alisema wapige kelele? Tunapopiga kelele inamletea Mungu radha, baraka. Ibada ya sifa na kuabudu inambariki moyo wa Mungu, na Mungu anashuka, anaangalia huyu anayeabudu analiletea ibada nzuri. Ni nini kinamzuia kuabudu? Kichwa kinauma. Sasa kama kichwa kinauma, nyofoa hayo maumivu. Nini kinamletea kushindwa kuabudu vizuri? Ni kwa sababu ana deni. Ananyofoa lile deni, linashughulikiwa ili tu Mungu aendelee kupokea ibada kwenye moyo wa mtu. Matendo ya Mitume sura ya 16:25 hadi 30, naomba nisisome, nitayataja tu ya maandiko. Paulo na Sila baada ya kuingizwa gerezani, wamepigwa, wamechubuka, wameumizwa, baridi inawapiga, vidonda vinavuja damu, wanapingu miguuni, wanapingu mikononi, na wako uchi, wanalindwa. Biblia inasema ya kwamba wakati walipofika usiku wa manane, Paulo na Sila, Biblia inasema kwenye maandiko niliyokutajia hapo 16:25 hadi 34, wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu.
Wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kusifu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusi watakatifu twakuabudu mfalme umeinu. Wakaanza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Wakati zile nyimbo zimepamba, wanazidi kuabudu. Wanatheolojia wanasema walianza saa 6 kasoro kuimba. Ilipofika saa 8:15, haleluya, wakazidi kumwimbia nyimbo za kumsifu. Ilipofika saa 8:15, Biblia inasema Mungu akasikia anabarikiwa na watu, lakini baraka zinatokea wapi? Katikati ya gereza. Haleluya, haleluya. Ibada inayomsifu Mungu inatoka wapi? Katikati ya gereza. Lakini watu wanaomsifu Mungu wana vidonda, wana pingu miguuni na mikononi, na gereza limewafungia. Mungu akasema, chochote ambacho kinawazuia wasitangaze sifa zangu, wasiziimbe sifa zangu, nitapigana nacho. Mungu, ibada yako ikimbariki, ibada inambariki Mungu kiasi cha kuzuia chochote kisikusumbue. Akashuka kwenye lile gereza. Wao hawajui, wakashangaa. Haleluya. Wakaanza kusikia kama tetemeko la ardhi. Haleluya. Wanasikia kama nini? Tetemeko la ardhi. Wakasema sini, unajua tetemeko la ardhi huwa lichukui zaidi ya dakika 15. Dakika 2 nyingi. Haya, mbona linazidi? Wanashangaa. Kitu cha kwanza, badala ya ukuta kupasuka, pingu zikaachia. Pingu kwenye mikono zikakatika, ta! Na pingu za miguuni zikadondoka, ta! Wakashangaa, gereza likafyatuka, milango yote ya gereza ikaachia. Halafu wale wanaowalinda, wanaowatishia wakadondoka wote. Wale maskari jela wakadondoka, kwa sababu Mungu, kiwango ibada inayompelekea baraka, Mungu husababisha kuzuia chochote kinachoweza kuondoa chochote kinachozuia baraka. Namba 3, pia Mungu hupelekea matisho kwa maadui wa watakatifu wanaompa ibada ya sifa na kuabudu. Samueli wa kwanza 4:1-8. Naomba pia nisisome. Namba 4, Mungu hushuka kuzuia mabaya na kuyakemea. Danieli 6:10 hadi 13. Namba 5, kuna kitu nataka kukimbilia kukiongea zaidi. Namba 5, Mungu huridhishwa na kutulia. Mungu huridhishwa na kutulia, huburudishwa kiasi cha kuondolewa hasira. Sifa na ibada. Bwana asifiwe sana.
Haya, twende namna hii.
Tulipofikia mpenzi mtazamaji wangu, tumefikia tamati, lakini pia usichoke kutufuatilia kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kupitia YouTube tunapatikana kwa jina la Gospel Africa TV na pia EAGT KIJICHI HAI. Hakika Mungu atakubariki, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, follow. Mungu atazidi kukubariki tena sana sana sana. Asante.